Tuliloanza nalo wiki zilizopita ambalo lilikuwa linasema masoko yaliyoko ulimwengu wa roho. Kipengele cha leo tutaangalia kwa habari ya namna tunavyoweza kuitumia damu ya Yesu kututoa katika hayo masoko. Kwa hiyo hicho ndo kipengele cha siku ya leo, namna tunavyoweza kutumia damu ya Yesu kututoa katika masoko hayo, huko ambako tumefanywa sisi kuwa bidhaa. Lakini pia sio hivyo, huko ambako yamkini pia maeneo mengine tumetunzwa, tumehifadhiwa katika magodauni, tumehifadhiwa katika mashimo, ambayo mashimo katika uhusiano wa kile ambacho tunakiangalia maana yake ni kama magodauni. Sema amina. Roho Mtakatifu akujalie kuelewa. Tuliangalia vitu vingi, masoko yaliyoko ulimwengu wa roho, masoko yaliyoko ulimwengu wa roho, tukakuta kwamba yako masoko yanayo ambayo yana wauzaji na wanunuzi. Lakini tuliangalia masoko mbalimbali, njia panda, masoko yaliyoko makaburini, masoko yaliyo kwenye ukoo, na tuliangalia baadhi ya vitabu kadhaa, japo sikumbuki kama nilivitaja, kwenye masoko kwamba ziko koo zinauza watu, ziko koo zinauza watu, wako watangulizi wengine kwenye koo zetu wanauza. Anasema mimi uzao wangu ninauuza ukatumike au ukawe kwa namna fulani. Maandiko hayo hatukuyasoma siku ile, lakini yapo. Angalia kitabu kile cha Yeremia 34:14. Yeremia 34:14. Masoko yaliyoko ulimwengu wa roho. Kuna aina mbalimbali za masoko. Moja ya soko tuliloanza nalo, tuliangalia soko lililoko njia panda. Tukaja masoko yaliyoko makaburini. Tukaja masoko kwa maana ya wanaume na wanawake wengine wamefanywa kuwa masoko. Tukaja pia eneo la koo au familia zingine ni masoko. Kwa lugha nyingine ni mahali panapouza na kununua. Pamefanywa kuwa mahali panapouzwa na kununua. Yaani familia inafanya kazi ya kuuza na kununua. Vipengele hivyo vingine tuliviangalia katika vipindi hivyo, sitataka nikae hapo. Kwenye eneo la koo tukusoma maandiko, tunaweza tukayaangalia.
Mwisho wa kila mwaka wa saba,
Mwisho wa kila mwaka wa saba,
kila mtu na amweke huru ndugu yake aliye Mwebrania
kila mtu na amweke huru ndugu yake aliye Mwebrania
aliyeuzwa kwako
aliyeuzwa kwako
na kukutumikia miaka 6.
na kukutumikia miaka 6,
Utamwacha atoke kwako huru.
utamwacha atoke kwako huru. Anasema huyu aliuzwa miaka 6. Kwa utaona hata vifungo vingine vina muda, vina miaka. Na niliwahi kuwafundisha nikawaambia, wanapotaka wamfunge mtu, kwa idadi fulani ya miaka, wataangalia kiwango cha sadaka watakayoiachilia ili ile sadaka iendane na hicho kifungo. Nimewahi kuzungumza wakati fulani, wakitaka mtu kifungo chake kikae miaka mingi, watahitaji damu ya mtu mzima au watahitaji kafara ya mnyama ambaye umri wake umeenda, ili kile kifungo kiendane na matendo yao ya imani. Vitu vingi ili vitokee au viwe na nguvu huwa vinahitaji mwili. Roho haiwezi kufanya kazi peke yake, lazima Iwe na kitu kingine ambacho katika hivyo vitu viwili vitaweza kutoa matokeo yanayohitajika. Iwe ni katika kumtesa mwanadamu, lakini wakati mwingine hata katika kuleta mambo mazuri kwa wanadamu. Mungu wetu ni roho. Ili mambo yake ya roho yaweze kuachiliwa kwa wanadamu, mtu anahitajika. Kwa roho ya Mungu inaingia ndani ya mtu, na huyo mtu sasa anaachilia hicho kitu cha kimungu. Kwa hapa Biblia inasema hao watu waliokuwa wameuzwa miaka 6 wapate kuachiliwa. Watu waliokuwa wameuzwa miaka 6. Watu waliokuwa wameuzwa miaka 6. Waliuzwa na nani? Waliuzwa na familia, waliuzwa na ukoo. Wakawa wanatakiwa basi kwa baada ya miaka 6 waone utaratibu wanavyoweza kuachiwa. My point is, kumbe zilikuweko biashara hata nyakati hizo za watu kuuzwa. Japo hili andiko ni watu waliokuwa wanauzwa katika mwili. Unahusianisha vipi mtumishi na masoko yaliyoko ulimwengu wa roho na hiki kinachofanyika? Listen. Mara nyingi narudia maneno haya mara nyingi. Agano la Kale ni kioo cha Agano Jipya. Mungu alianza kutuonesha mambo katika mwili ili kuwatrain wanadamu wakatembee naye katika roho. Mungu alianza kutuonesha mambo mengi katika mwili ili atrain nafsi zetu, atrain maisha yetu iwe rahisi kutembea naye katika roho. Ndio maana anasema saa inakuja ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Akiwa anaongea hivyo, maana yake kuna ibada zilizotangulia huko nyuma ambazo kuna namna watu walimwabudu Mungu, lakini anasema saa inakuja watu watamwabudu katika roho, sio katika sheria. Ndio maana anasema hizo nyakati nitaweka sheria zangu ndani yao. Lakini huku mwanzo tunayaona mambo mengi katika jinsi ya roho, na ukiishia kuyatazama kwa jinsi ya roho utayaona ni kama vile hayana funzo lolote kwenye maisha yako. Lakini ukiyachukua na kuyatazama katika jicho la kiroho, katika dimension ya Agano Jipya, ndio utaona maana halisi ya hilo andiko. Hapa anasema kuuzwa, na sio andiko moja, yako mengine. Angalia pia katika kitabu kile cha Isaya 50 mstari wa kwanza. Utasikia kuuzwa, kuuzwa. Yaani nataka hilo neno ulielewe vizuri. Hata siku nyingine ukikutana na mtu akikwambia mbona hayo mafundisho hayapo kwenye Biblia, basi at least uwe na mtaji wa maandiko unayoweza kumwambia. Tuko katika nyakati ambazo watu wengi walio nje ya nafasi huwapinga walio ndani ya nafasi. Mtu aliye nje ya nafasi ya kitu fulani kukifahamu, basi hicho ambacho yeye hakifahamu na ambacho huwa hakifanyagi ni cha uongo, ni cha Freemason. Kumbe tu yuko nje ya nafasi. Wakati fulani Roho Mtakatifu aliniingiza kwenye dimension ya mambo ambayo yalikuwa ni magumu wakati wangu ule kuyaelewa. Yalikuwa ni magumu. Siku moja nimeenda kwenye maombi, katika kuomba, na siku hiyo nilimpania sana kumpiga shetani. Kuna wakati tunakuwa tuna hasira hata kupitiliza Mungu. Sasa nimeenda mlimani, nasema leo lazima niue kitu. Kwa mindset yangu ilikuwa ni hiyo. Nimepanda mlima, lakini furaha yangu ni kwamba nataka nikapige. Mungu nipe nguvu, lazima nipige mpaka kitu kieleweke. Kwa nimejipanga, kwa lugha nyingine nimevaa mabomu ya kiroho. Nimesema leo nitaomba mpaka kieleweke. Nikaenda katika mlima huo, nikaanza kuomba. Nikaanza kunena kwa lugha, nanena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Ghafla nguvu za Mungu zikashuka. Sasa zilikuwepo, zikashuka zaidi ya zile nilizokuwa nazo. Ziliposhuka zaidi ya zile, utanielewa. Kitabu kile cha Ezekiel 40 na ngapi pale, anasema maji yalifika kiwikoni, yakapanda yakapanda. Sasa yalipanda mpaka kwenye kiwango ambacho sasa sikuelewa yaliyokuwa yanatokea. Nikashangaa ghafla kinywa changu kikakamatwa.
Kilipokamatwa nikajikuta mtu ambaye nanena kwa lugha, kwa kucheka, kwa kufurahi. Sasa ni kile kicheko ambacho huwezi kukizuia. Raka. Oh, alafu ni kwenye mlima juu top. Kwa sababu ya mapokeo niliyofundishwa na niliyoyaona kwa watu walionilea, iliniletea shida. Nikasema isije ikawa nimevamiwa na roho nyingine. Kwa nikashangaa ile furaha isiyo ya kawaida, hata ile ambayo unaweza ukachekeshwa ukafurahishwa na kupewa kitu ambacho unakipenda. No, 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 no. Iko furaha ya Roho Mtakatifu ambayo sasa inapodhihirishwa nje kinakuwa kicheko. Wewe ambaye unatufuatilia mara yako ya kwanza, YouTube kuna somo linasema tunda la Roho Mtakatifu kwenye eneo nadhani kwenye upendo kama sikosei, lakini ukiandika tu YouTube, ukiandika tunda, nimezungumza sana vitu hivyo na utofauti wa maneno hayo, kicheko na furaha. Furaha inapotoka nje kinakuwa kicheko. Sasa ile hali ilinichanganya kwa sababu sikuwahi kufundishwa, sikuwahi kuona pia, kilikuwa ni kitu kigeni kwangu. Kwa hiyo nikawa nashindana nikizuie kile kitu. Nikashindana nataka nizuie, nashindana nataka nizuie, nashindana. Sasa kadri ambavyo nashindana ndio nguvu inazidi. Nikasema wakinisikia wapendwa watasema imani nyingine. Hiyo hali ikaenda. Baadaye sasa tulipoenda kwenye fellowship za maombi, tulipokuwa tunaomba na ndugu zangu, tulipokuwa tunaomba, Roho Mtakatifu akaniambia waombee pia. Nilipowaombea ile ndio itakilete shida. Maana wengine walicheka kutoka kwenye hilo eneo la prayer, ni kama mita 800, kama sio kama mita 500 mpaka kwenye mabweni yao. Walicheka kutoka kule mpaka kwenye mabweni yao, wanacheka tu. Kaleta confusion katikati ya watu tuliokuwa nao kwenye fellowship. Watu wakasema hii ni imani nyingine. Nikalia sana kwa sababu ndani ya maisha yangu sijawahi kuapa kumtumikia shetani kwa namna hiyo, sijawahi kuapa. Kati ya watu ambao tunajitahidi au najitahidi kuwa makini, basi mimi ni miongoni. Naogopa kupotoka sana. Kwa hata mtu akanitisha akaniambia unachokifanya yamkini kinawezekana ni cha njia nyingine, naumia, naogopa. Kwa nikaogopa sana kwamba Mungu isije ikawa ni imani nyingine, isije ikawa ni njia nyingine. Kwa ile hofu ikanifanya sasa nitulie. Na kuna siku wakaja watu ambao nao nimewaombea, nao Bwana akanachi, na ilisaidia kwa sababu baadaye ndo nikaelewa kwa nini Mungu huwa anaachilia kicheko. Siku nyingine Bwana akitupa tutajifunza mambo hayo. Leo tu nimechombeza kwenye lile eneo kwamba nataka nitaje haya maandiko ili mtu asije akakuuliza kwa habari ya masoko yaliyoko ulimwengu wa roho ukashindwa kumpa maandiko ya kutosha. Maana mimi nilipita hizo njia nikakosa maandiko, lakini siku walipokuja watu sasa wameandamana, wanasema hivi, viongozi mnijitahidi kuwa active. Wanasema hivi, Michael amewafundisha kitu cha ajabu, hebu tupeni maandiko. Wale watu walikosa maandiko. Kwa wakaja wale ambao nao niliwaombea wakapokea hiyo miujiza, wakaja kuniuliza, mwenyekiti, ulichotuombea tumeulizwa, tumekosa maandiko. Sasa tuoneshe maandiko hayo ambayo na wewe unayafanya na kwetu yakatokea, yametoka wapi? Nikaumia, nikamwambia Mungu, hapa nimekamatwa. Hivi ni wewe ulinipa huu upako au vipi? Unajua ghafla nikaanza kufungua Biblia pale pale nikakuta maandiko manne. Nikamshukuru sana Mungu. Kwa nikawaonesha. Baada ya hapo basi wakaenda kuambia na watu wengi. Natamani sana vitu vingine tunaenda taratibu taratibu, ni kama vile unaweza kuona narudia, sirudii. Lakini natamani baadhi ya vitu fulani uvielewe. Sitaki tuchalaze kumuelewa Mungu. Sitaki tuchalaze kumjua Mungu. Kanisa kama shule, kanisa kama jeshi, kanisa kama shule, kanisa kama jeshi. Angalia hilo andiko, kitabu cha Isaya 50 mstari wa kwanza, twende.
Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu
Bwana anasema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yetu
ambayo kwa hiyo niliachana naye?
ambayo kwa hiyo niliachana naye?
Au nimewauza ninyi kwa nani
Au nimewauza ninyi kwa nani
katika watu wanaoniwia?
katika watu wanaoniwia?
Ninyi
Au nimewauza ninyi kwa nani? Nataka tu maeneo hayo. Au nimewauza ninyi kwa nani? Kumbe ziko biashara zinazofanyika ulimwengu wa roho. Kama ziko biashara zinazofanyika ulimwengu wa roho, biashara zozote huwa zinafanyika mahali penye soko. Na nilikuambia nyakati zingine zilizopita nikasema hivi, we biashara yako unapotaka uitengeneze, mtaulizana na watu walio karibu na wewe, watauliza hapo unapotaka uweke hiyo biashara, je, pana soko? Kwa lugha nyingine, je, patatoa fursa ya watu kuja kununua na kuuza? Sema amina. Sema amina. Kwa hapa tunajifunza kumbe ziko koo zinazouza watu. Ziko koo zinazouza watu. Nehemia sura ile ya 5 pia mstari wa 8. Twende upesi. Nehemia sura ile ya 5 mstari wa 8. Twende upesi. Mwingine aliyepata asome. Nehemia 5:8.
Nikawaambia, sisi kwa kadri ya uwezo wetu tumewakomboa ndugu zetu Wayahudi
Nikawaambia, sisi kwa kadri ya uwezo wetu, sisi kwa kadri ya uwezo wetu tumewakomboa ndugu zetu Wayahudi,
waliouzwa kwa makafiri.
nao waliuzwa. Nao waliuzwa. Sema amina. Sasa la kumalizia zaidi, maana unaweza kusema hawa mchungaji haya walikuwa wanauza. Ukisoma ile Ufunuo sura ile ya 18 mstari ule wa 11 pale mpaka 14 ndio inamaliza. Inataja aina ya biashara, inataja aina ya bidhaa. Na moja ya bidhaa ambazo zimetajwa pale anasema bidhaa za nafsi na bidhaa za miili na roho za watu. Sasa kwenye lile eneo roho, kwenye lile eneo roho ni sawa na kusema nafsi. Sema amina. Sema amina. Kwa pale panamaliza kwamba kumbe kuna bidhaa za miili kama miili, lakini kuna bidhaa za roho au bidhaa za nafsi. Lakini tukaenda zaidi hapa kwamba kwenye hizi bidhaa ziko bidhaa nyingi. Ziko bidhaa ambazo wakati mwingine zinauzwa nusu nusu. Ziko bidhaa ambazo zinauzwa nusu nusu. Yaani wanauchukua mwili wa mwanadamu. Wakishauchukua mwili wa mwanadamu, wanachokifanya wanaugawagawa. Wanauchukua mwili wa mwanadamu, wanaugawagawa. Ule mwili unagawagawa kama vile ambavyo unaona ukienda baadhi ya maeneo, ukienda hata pale kwa wale ambao wapo Dar es Salaam. Sijajua mkoa wako na eneo lingine lolote lile. Lakini kama uko Dar es Salaam, ukienda lile eneo la Tabatareli mbele kuna kituo fulani, ukiwa unaenda Kigogo hapo, utakuta ni maeneo ambayo kuna spare nyingi za magari. Au ukienda Buguruni, mitaa fulani ya pembeni huku, kuna spare nyingi za magari. Maana yake ni gari sasa limekatwa katwa vipande vipande. Wakati mwingine ulimwengu wa leo ndivyo ambavyo huwa inajitokeza. Ulimwengu wa ufalme wa giza wana uwezo wa kuchukua vifaa nusu nusu. Yaani badala ya kuchukua mwili mzima wakachukua mikono kwa mtu. Kwa huyo mtu atakuwa na miguu ila hana mikono. Mwingine anaweza akawa na mikono asiwe na miguu. Bidhaa hizo ndio zinapelekwa kwenye masoko. Sema amina. Zinapelekwa kwenye masoko ya njia panda, zinapelekwa kwenye masoko ya makaburini, zinapelekwa kwenye masoko Zinapelekwa kwenye masoko iwe ya wanawake au wanaume, zinapelekwa kwenye masoko. Bidhaa ziko nyingi, ziko bidhaa matumbo ya uzazi ya wanawake, nazo ni bidhaa. Kwa mwingine anaweza akaondolewa tumbo la uzazi likaibwa likapelekwa sokoni, wanasubiri mteja. Na nalikufundisha nikakwambia, waganga wa kienyeji ni mmoja wa watu ambao wao wanafanya kazi kwenye maeneo yote mawili. Wao ni wahusika kwenye kuuza, wao ni wahusika kwenye kununua. Wao ni wahusika, waganga wananunua na kuuza. Unapoenda kwa mganga unaenda kununua na kuuza. Unaweza ukaenda kupata vyote viwili, unaweza ukaenda kupata kimoja kwa mganga wa kienyeji.
Unaweza ukaenda kupata kimoja au unaweza ukaenda kupata vyote viwili. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mtu anaenda kwa mganga anasema akanipe mganga mtoto. Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Maana yake vitu vyote vimeumbwa na kufanywa na Mungu peke yake. Hakuna mganga anayetoa mtoto. Hakuna mganga anayetoa utajiri. Kama ukaenda ukapewa utajiri, basi ujue kuna dhuluma imefanyika kwa mtu fulani, amedhulumiwa. Ndio wewe umepewa na unaole, kwa sababu akija kufunuliwa tu, akija kufunuliwa aheru moto. Maana yake hicho kitu lazima kiondoke. Awe ni mtoto ulienda kumpokea, ulimpata kwa mganga wa kienyeji. Yule ambaye aliibiwa, yule aliyeibiwa, akija kufunuliwa tu, huyo mtoto anarudi kwake. Sasa usiniulize atarudije, ila wewe jua tu atarudi. Ndio maana Biblia inasema kwamba viumbe vyote vinasubiria kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Tunafunuliweje? Ni kupitia masomo kama haya. Yanafunua akili zetu. Yanafunua akili zetu. Kumbuka, kama tunaomba ndipo tunapata. Lakini hauwezi ukaomba vizuri kama hujui cha kuomba. Ni mpaka ufunuliwe nini cha kuomba. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nalienda wakati fulani kufanya semina Arusha, mitaa ya Arumeru. Tulipoenda kule katika kufanya maombi deliverance, akafichuliwa binti mmoja ambaye kumbe yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanafanya kazi katika falme za giza. Na moja ya kazi zake alizokuwa anazifanya ni pamoja na kufanya kazi na waganga au wachawi ambao wao wana magodauni ya misukule. Wana magodauni ya misukule. Tukawa tunamhoji hao watu, hiyo misukule iliyo kwenye hiyo nyumba wamepatikanaje? Anasema hawa tunawapata kama mimi nilikuwa kwenye kitengo cha kusababisha ajali. Kwa wanasababisha ajali wale ambao tunasema Bwana ametoa, jina la Bwana limebarikiwa. Wakati kuna mganga anajisifia nimekula kichwa. Na ndio maana tumtafute Mungu. Yaani unaweza kukaa kwenye msiba, yaani waganga wanakucheka eti Bwana ametoa. Na wachungaji sasa ambao tunapenda kutumia hayo maneno, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Alafu kuna mtu alienda kwa mganga akatoa sadaka zake, akasema huyu nataka afe. Na wakaapizana ule mganga kwamba huyu lazima afe. Alafu watu tu wasiojitambua ndio wanasema Bwana ametoa, mganga anawacheka. Alafu huyo mganga sasa uje umwambie eti Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, hawezi kuja kukuelewa. Yesu mzuri wapi? Nyinyi wenyewe hata hamjitambui, hamjielewi. Mimi naua, unasema Yesu ametoa? Mimi naua, nimeenda kwa mganga, nimetoa sacrifice. Tumeapizana na mganga, lazima nile kichwa chake na kichwa cha mtoto wake. Mtoto ameenda, mama ameenda. Kila wakati Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Alafu huyo huyo unamhubiria injili, Yesu ni mzuri, Yesu ana nguvu, jina la Bwana libarikiwe. Listen, kama tutakosa mafunuo katika nyakati hizi, tutalia, tutalia na kulia. Kila kitu tutakuwa tunajua ni mapenzi ya Mungu. Umaskini mapenzi ya Mungu. Tuliumbwa kwa kula kwa jasho. Tuliumbwa kula kwa jasho. Tuliumbwa kula kwa jasho. Tulifanywa kwa jasho. Maneno ya laana, mwanadamu alilaaniwa, ndio nawe unayachukua. Umejivisha hivyo hivyo. Kumbe ni umaskini tu. Umekufanya usiwe na feni, gari lako lisiwe na AC, unabania mafuta. Wewe unasema tu tumeumbwa tunatoa jasho. Kuna watu hawatoi jasho. Sema amina. Kuna watu hawatoi jasho. Sema amen. Sema amina. Na nitamani au yajue. Kwa tulichokifanya ikabidi tuanze kuomba. Na hayo maeneo tumewahi kuomba karibia maeneo mawili, na eneo lingine ni Nyashimo. Piga kweli kweli. Mbona watu walitoka? Sasa unajua shida ndio mimi nimekuambia hivi. Sisi viongozi wa kiroho huwa tunapenda kutengeneza misingi au mifumo ambayo tunataka watu wote waikubali, watu wote.
Na mwingine baadhi ya maandiko mengine anayakataa na yeye hajaweza kuyaona yakiwa manifested, yani yakidhihirishwa. Hayo maandiko kushindwa kwake kudhihirishwa yamefanywa kuwa potofu. Kwani Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa, wamekuwa mateka, wala hapana asema yarudisha, wamewekwa katika mashimo. Kwani hayo maandiko hayapo? Hayapo. Kwa hawapo walio kwenye mashimo. Kwa hiyo Isaya aliandika hewa. Sasa kama wapo walio kwenye mashimo, mtu akiomba watoke kwenye mashimo, yeye unawezaje kusema wa uongo? Unafikiri wa uongo ni upi? Huyu ambaye hawatoi kwenye mashimo au anayewatoa? Yaani sasa mtu amemwombea mtu aliyekufa amefufuka, kwa sababu wewe hujawahi kufufua, unasema hii imani potofu hii. Sasa tumfuate nani? Tumfuate ambaye anaifuata Biblia anasema tumepewa amri ya kufufua, ya kukanyaga, si nini na wewe ambaye ufanyi yaliyoandikwa, yupi yuko sahihi? Sasa tusiende huko. Lakini nataka tu tukae kwenye hili eneo sasa kwamba hayo mambo yapo. Yamkini unaweza ukawa umeuzwa, kiungo chako kimoja kiko kwenye soko fulani, kiungo chako kingine kiko kwenye soko fulani. Sema amina. Sema amina. Nafsi yako au roho yako inaweza ikawa imehifadhiwa sehemu fulani, inaweza ikawa iko sehemu fulani, inafanya shughuli zingine. Mikono yako wewe haijawahi kukuletea faida yoyote. Elimu yako wewe haijawahi kukuletea faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa ni huduma, huduma yako haijawahi kukuletea faida yoyote. Maisha yako yapo yapo tu. Unaona miaka inaongezeka, lakini hauoni kitu ambacho kinabadilika kwenye maisha yako. Miaka yote iko vile vile. Haleluya. Haleluya. Ni mtoto darasani, ghafla ufahamu wake unabadilika. Ghafla umebadilika. Wakati mwingine ujue vitu hivi vinakuwa vimefanyika. Whether akili zake zimeibwa, whether ufahamu wake umeibwa. Ghafla unafanya biashara, duka lako limekata wateja. Ziko biashara zinazofanyika ulimwengu wa roho, wanaweza kuwa wamenunua wateja wako, wako sehemu nyingine. Nafsi zile ambazo zilitakiwa zije ziwe faida kwako zimenunuliwa, zinafanya biashara sehemu nyingine. Sema amina. Sema amina. Nilitaka haya uyajue vizuri, ili tunapokuja kwenye damu ya Yesu sasa uelewe. Mimi nataka tuitumie damu ya Yesu ili ikatukomboe kule ambako yamkini vitu vyetu viliuzwa, kule ambako yamkini unaweza ukawa una viungo vyote, lakini viungo vyako vingine vimeuzwa. Wengi tumeona tulivyokuwa tunashiriki meza ya Bwana hapa, mtu anakuja anakuja kushiriki meza ya Bwana, unakuta anashindwa kushika. Kwa nini anashindwa kushika? Anashindwa kushika kwa sababu mikono ambayo sisi tunaiona kwa jinsi ya mwili ili imletee faida haipo. Sasa huyo ukimwambia ashike meza hawezi. Kwa nini? Kwa sababu mikono yake haipo. Kwa hiyo unaweza kuona waombea watu ni mchungaji. Sio kwamba uombee watu wako, unaombea mtumishi wa Mungu yoyote. Unaweza kuona waombea watu wako. Unaweza kuona nadhani hawaombea, unawaombea vizuri, ila hicho ambacho unawaombea kinapokuja kinashindwa kupokelewa, maana mikono kazi yake ndio kupokea. Hakuna mikono ya kupokea, hakuna mikono ya kushika hicho ambacho kinatakiwa kishikwe. Na hata kama ipo basi iko mikono mingine. Yaani vitu vinakuja, lakini anayepokea sio muhusika. Address yako imehamishwa. Mpokeaji, mtumaji anatuma kwa mtu sahihi, lakini anayepokea ni mtu mwingine. Mikono inayopokea ni mikono mingine. Ile mikono yako wewe haipo. You are praying a lot of time, unaomba muda mwingi, Mungu nipe capital, Mungu nipe kazi, nipe job. Mungu sio kwamba hakusikiagi. Kamuulize Daniel, alimwambia Mungu, mbona naomba nini? Mungu akamwambia, tangia siku ya kwanza ulipotia bidii kunitafuta nalikujibu. Lakini yuko anayezuia your prayer, yuko aliyekamata maombi yako. Kwa mikono yako haijaweza kuwa na nguvu ya kukamata kile kilichokuwa kinaombwa. Sio kwamba Mungu hajakujibu, na wala sio kwamba wewe uombaji, unaomba vizuri, lakini mikono yako inaweza ikawa haipo. Mikono yako inaweza kuwa imenunuliwa. Wewe uko empty, hauwezi ukafanikiwa chochote. Tuliangalia yale maandiko kwenye Zaburi tulipokuwa tunaangalia habari eneo la nafsi. Sema amina. Kwamba muda mwingine unaweza kuwa unaenda unapita kwenye njia panda, wakawa wamenunua miguu yako. Nikatolea mifano wale ambao wapo kwenye mikoa labda ya nyanda za juu kusini. Mtu analima karanga zake, akilima karanga zake anachokifanya anamwaga yale Yale maganda anamwaga kwenye njia panda. Unajiuliza kwa nini anamwaga kwenye njia panda? Kwani nyumbani kwake jalala alipo? Jalala alipo, kwa nini anamwaga kwenye njia panda? Anajua anachokifanya. Kuna kitu anakitafuta pale. Na anajua kuna uhusiano wa nafsi na miguu. Miguu yako maana yake ikikanyaga kwenye njia panda, tayari ameikamata nafsi yako ya kuzalisha ikamzalishia shambani kwake. Sio muongo. Sema amina. Wewe unanifuatilia mara yako ya kwanza, unanisikiliza mara yako ya kwanza. Andika, angalia Zaburi ya 56. Zaburi ya 56:13. Lakini na Zaburi ya 57 mstari wa 6. Siwezi kuyasoma maandiko. Hayo maandiko yote mawili yanaonesha uhusiano wa miguu na nafsi. Kwa unapoona kuna vitu fulani watu wanavifanya kwenye njia panda, wanachowinda ni miguu. Daudi anasema Mungu uliizuia miguu yangu. Maana yake njia aliyokuwa anaelekea walikuwa wametega miguu ili wapate kuinasa nafsi yake. Anasema uliizuia miguu yangu isikimbilie mauti. Maana yake kwenye njia uliokuwa unaelekea walitega mitego ya kununua nafsi yako, ila kilichokusaidia ni kwa sababu ya kutii Roho Mtakatifu akakwambia usiende. Wapiga ramli wanapasua nazi, wanapasua njia panda. Kwa nini wanapasua njia panda? Kuna siri, maana kuna vitu wanaovitaka. Ameenda kwa mganga, kuna kitu anakitaka, nataka utajiri. Anamwambia pita njia fulani ambao kuna watu matajiri. Sikiliza, utajiri sio kuwa na pesa. Hata wewe mwenyewe umewahi kuwa na pesa. Sema amina. Kawaulize waliowahi kuwa matajiri, walianza mitaji yao na kiasi gani? Hivyo viasi walivyoanza biashara, nafikiri wewe hujawahi kuwa navyo. Utajiri sio pesa. Utajiri ni hapa kichwani. Wao wanaiba cha kichwani kinacholeta utajiri, not money. Wengine wengi wenu hapa na sehemu yoyote mnaonifuatilia, mnaosikiliza, utakuta sio kwamba hujawahi kupata 500,000, sio kwamba hujawahi kupata 1,000,000, sio kwamba hujawahi kupata 100,000, sio kwamba hujawahi kupata 20,000, ambazo kuna watu wengine ambao wewe unajua ni matajiri wakubwa walianza hizo biashara kwa mitaji hiyo. Ila wewe hizo pesa zote umewahi kufanikiwa kuzipata, lakini haukuwahi kufanikiwa kutoka kwenye umaskini, uko pale pale. Kawaulize Wachaga, unafikiri wanaanza biashara na mitaji mikubwa? Hapana, wanaanza na mitaji midogo, lakini kwa sababu ya usimamizi na vitu vingine unaona wanakuwa. Utajiri ni kichwani, utajiri sio mtaji. Kuna mtu mwingine yamkini unanifuatilia sehemu yote, unasema kama right nikapata mtaji wa milioni 100 mimi ningeweza kuwa tajiri. No, thank you. Kuna watu walizipata hizo pesa na zaidi ya hizo hawakufanikiwa kuwa matajiri. Tafuta kitu kinachoweza kukupa utajiri. Ndio maana maandiko yanasema bali mtamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Maana yake cha kutafuta cha kwanza sio mtaji, cha kutafuta cha kwanza ni nguvu inayoweza kukupa utajiri. Kama utakosa hicho hauwezi kuinuka. Pesa tumepokea nyingi, vitu vingi tumepokea. Kama ulizani kuwa utajiri ni kuwa na vitu. Watu wengine wana elimu, unaweza kuwa na vyeti, lakini vyeti viko ndani, hauwezi kutoka. Unafanya interview, nobody cares. Maana mwingine pia alifikiri mimi nikisoma basi mimi ndio nimekuwa tajiri. No, ni zaidi ya hapo. Lazima uwe na nguvu ya kufanya, uwe na mali. Elimu peke yake haitoshi, mtaji peke yake haitoshi, kuwa na ndugu wenye pesa haitoshi. Wako watu wenye hekima, anajua ili tutajirike lazima tuwe tuna kitu cha ndani. Ndio maana wanaenda kwenye njia panda, wanaweka vitu vyao pale ili kila atakayepita basi anaswe na ile mitego, wapate kuchukua vitu vya kiroho ambavyo ndio siri ya kupata utajiri. Maeneo mengine tulienda tukaacha miguu yetu pale. Kila tenda zinapojitokeza mahali popote, miguu yetu ni mizito, hawezi kuitikia tenda. Kila mambo mengi mema yanapojitokeza, simu yako wewe ilishafunguaga. Hata watu ambao wako karibu na wewe hakuna anayekupigia kukujulisha habari ya dini. Kuna vitu uliviuza. Wengine wameuza vitu vyao kwa wanawake, wengine wameuza vitu vyao kwa wanaume. Yaani viungo vingine vya wanawake, viungo vingine vya wanaume navyo vimefanywa kuwa masoko, vinanunua. Mwingine alipokutana na mwanamke fulani, ghafla hali ya kupoteza pesa ikaanza kumkumba.
Mwingine baada ya kukutana na mwanaume fulani, hali ya utaira ikaingia ndani yake. Ni binti anasoma, ghafla mambo kichwani yakaondoka. Maana yake yule aliyezini naye, aliyeshiriki tendo la ndoa isivyostahili, akaiba kitu, akachukua kitu. Sema amina. Mambo haya ni magumu na najua shetani hapendi tuyazungumze. Unaweza kuwa unahangaika, kifungo chako umefungwa wapi? Kumbe umefungwa katika maeneo au masoko yaliyopo ulimwengu wa roho. Kuna vitu vilifanyika ulimwengu wa roho. Kuna mahali palifanywa soko, wewe ukaenda kuuza bidhaa zako, wewe ukaenda kuuza maisha yako, muda mwingine kwa kujua au pasipo kujua. Ndio unahangaika, why I'm suffering, kwa nini napita kwenye hii changamoto? Kumbe kuna mahali uliuzwa, kuna watu walinunua vitu kutoka kwako, kuna watu walikuwa ni kama vile wema machoni pako, lakini ndani yao wao ni masoko, wananunua na kuuza. Sema amina. Sema amina. Wengine ulienda ukaokota pesa kwenye njia panda, ukasema Yesu asante, umenikumbuka. Ila mimi ambazo nilizikuta pale St. Alex kwa kweli niliziokota. Lakini usiokote kama mimi. Nilizikuta pesa zimemwagwa kwenye njia panda mitaa ya pale hicho, kwenye location ya kanisa tulilopo. Wewe uliye mbali ni ngumu kuelewa, lakini sio mbali na ile eneo lilipo. Nikazikuta pesa zimemwagwa pale. Ghafla natembea hivi, na siku hiyo nilikuwa naenda mbali. Nilikuwa naenda ni mbali, kwa sina pesa za nauli za utoshelevu. Ghafla nikakuta 500 500, 200 200. Nikamwambia Yesu, najua kabisa hii ni mitego imewekwa ili wapate kuteka nafsi, ila nisaidie. Nikazikanyaga, nikasema naachilia damu ya Yesu, navunja maagano, navunja ushirikina, navunja uganga. Nikamwambia Yesu nisaidie, hizi pesa kwa kweli nazichukua. Na nilizichukua. Na nilikuwa na matumizi mabaya siku hiyo. Na ndio maana usipende pesa. Mwingine anasema, yani mimi hapa Bwana ukinipa pesa nikiokota. Pesa yote za kuokota zina matumizi ya hovyo. Pesa nzuri ambayo itakaa kwako ni ile ambayo umeisotea. Na mimi kwa sababu niliikuta hizi pia nikaipoteza kirahisi. Nikaita bajaji, nikaenda kunywa supu sijui 5,000. Sikutaka kunywa zile supu sijui za 1500. Nenda sehemu nzuri ambazo supu zinauzwa ghali. Na sehemu nzuri angalia ambapo unaona pana hazihazi. Bei hata ya supu hawatakuuzia supu 1500. Wewe unakunywa supu 1500. Kwa hiyo unaenda pale umekaa vizuri. Kwa sababu najua hata wakiniambia supu hii ni 6,000 unatoa. Kuna watu wajinga wametupa pesa na sijawahi kuziona tena. Huwa napita hiyo njia na sikuzikuta tu hapo. Nikaenda mbele yake nikakuta wamemwaga zingine, niliziokota. Sijajua nilikuwa na nani kati ya vijana wangu naotembea nao. Nikaziokota. Siku hiyo moja niliokota sehemu mbili. Maana yake walichokuwa wanafanya walijua wote wapumbavu watakaopita kwenye hiyo njia. Na ashukuriwe Mungu alinifanya mimi kuwa wa kwanza. Maana muda huo ilikuwa ni asubuhi saa 10 ya asubuhi. Kwa ashukuriwe Mungu alinifanya mimi kuwa wa kwanza. Right, kama angeziokota mtu mwingine ambaye hajui mambo hayo, ndio unashangaa tu ghafla mtoto wako aliokota pesa, akili zake hazipo. Kumbe alipookota tu ile pesa tayari wakakamata ufahamu wake. Yule aliyekuwa anakuwa wa kwanza darasani, ghafla ufahamu wake ukawa mzito. Uelewa wake, walimu wanafundisha, yeye ni mzito, haelewi. Unajiuliza, mtoto wangu aliyekuwa anaelewa, mbona sasa hivi haelewi? Na ndio maana masomo haya yanatusaidia. Mimi sitaki watoto wetu wawe watumwa. Tulizaa ili wakawe na akili darasani. Sema amina. Tulizaa wakawe na akili darasani. Lakini kuna watu wananunua akili za watoto wetu, wananunua maisha ya watoto wetu, wananunua future za watoto wetu. Kuna watoto wengine wamezaliwa ndani, wana future za uongozi, wana mambo mazito. Bwana ameweka vitu vizito ndani yao, lakini ghafla unashangaa ile hali inabadilika. Karagabao, wewe unayesema kama imo imo tu. Kama imo imo, shetani asingekuwepo duniani. Kuna maneno Waswahili wanazima data, wanayatumia. Wanasema kama imo imo tu, eti kama Bwana alipanga amepanga tu. Haiko hivyo. Bwana kama amekupangia mazuri, jua shetani yupo kuzuia hayo mazuri yasikutukie.
Yasikufikie. Kama imo imo tu. Na kwa sababu wavivu wa mafundisho hata yale ya katikati za wiki, basi ondoka uangaze, nimepewa kuangaza. Mstari wa pili anasema maana giza litaizukia dunia na kabila za watu. Mungu amekupa uangaze, lakini kumbuka lipo giza la kuzuia usiangaze. Lazima uyajue hayo yote. Sema amina. Sema amina. Nataka tuwe na ufahamu huu. Nataka tukajiombee. Lakini nataka tuangalie maandiko, lazima tuelewe. Haijalishi haya mambo yote yaliyoko. Nimekutisha sijui mwingine, lakini unatakiwa ujue hili. Sema amina. Anasema hivi, hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Sikuambii mambo haya ili utishike, ili uogope. Hiyo sio roho ya Mungu. Roho ya Mungu inafichua vitu kama vile vinakutisha, lakini katika kutisha vina suluhu, vina wajibu. Haijalishi Mwakilambo aliuzwa wapi, lakini tuna kitu ambacho kinatusaidia. Sasa twende hapa ili tutiririke moja kwa moja. Isaya 52 mstari wa 3. Isaya 52 mstari wa 3. Oh, twende upesi, twende.
Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure,
Maana Bwana asema hivi. Ni kweli waganga walitununua, walinunua akili za watoto wetu, walinunua kila kitu ambacho unaweza kukizungumza, lakini
nanyi mtakombolewa bila fedha.
kwa pamoja na hayo uliyoyasikia sasa, yamkini Mungu, mbona kweli kabisa kuna sehemu naona kabisa niliuzwa, sijui nini. Usiogope. Injili ni habari njema. Haufundishi utishwe. Injili ni habari njema. Itafunua tatizo, itafunua muda mwingine vyanzo vya matatizo ambavyo yamkini ndio vimeleta matatizo makubwa kwenye maisha yako. Lakini mwisho lazima ikuambie way forward, nini ufanye. Anasema ni kweli tuliuzwa, kumbe biashara zipo. Karagaba wewe unasema masomo hayo hayapo, mafunuo ya uongo. Utabaki hivyo hivyo, utakaa kwenye utumwa, hutakuja kutoka. Biblia inasema mliuzwa bure. Wanasema hatuwezi kuuzwa, hatuwezi kuuzwa. Uliuzwa. Kuna eneo yamkini maeneo mengine hujauzwa, lakini lipo eneo lingine umeuzwa. Kuna maeneo mengine uko salama, lakini yamkini maeneo mengine hauko salama. Kama hujauzwa wewe, yamkini watoto wako wameuzwa, elimu za watoto wako, maisha ya watoto wako. Sema amina. Watoto tupo. Wanafunzi nyosha mkono juu. Na hata wewe uliyeko sehemu nyingine nyosha mkono juu huko huko. Lazima tuachilie neema ya Mungu juu yao. Hatutaki watu ambao hawana akili. Lazima wawe na akili. Anasema mliuzwa bure, lakini mtakombolewa. Mtakombolewa. Maana neno kombolewa Kiswahili cha Kimwamvita ni kigumu, lakini ni sawa na kusema hivi, mliuzwa lakini mtagombolewa. Yaani namna ya kugomboa hicho kitu hautatumia pesa, ila ni kweli mliuzwa. Sasa namna ya kuvirudisha vile vitu ambavyo yamkini mpaka sasa, yamkini kuna vitu vyangu viko njia panda, yamkini mpaka sasa kuna vitu vyangu viko kwenye makaburi, yamkini mpaka sasa kuna vitu vyangu vimeshikwa kwenye ardhi ya ukoo nilikozaliwa. Anasema hivi, haijalishi umewahi kuuzwa, haijalishi jina lako, haijalishi nyota yako imewahi kuuzwa kule. Raya boshata ramakata yabuso riko sakata, usiofu wewe ambaye uko hata kwenye taifa lolote. Kuna wakati mwingine unaona unapata changamoto, muda mwingine unaota mandoto kila siku, mandoto ya nyumbani kwenu tu kila siku, na maisha magumu huko uliko. Mungu anakutoa kwenye hizo changamoto. In the mighty name of Jesus. Mungu anakutoa kwenye hizo changamoto. Unafunguliwa. Makaburi yaliyokununua ya kule ulikozaliwa yatakuachia. Mliuzwa bila fedha, lakini kwa damu ya Yesu mtagombolewa. Sasa hicho ndio Kiswahili chetu tulichokizoea, mtagombolewa. Neno kukombolewa linaweza likawa zito au likawa gumu, lakini lina maana ya kwamba mtagombolewa. Tunakwenda kujigomboa. Iko damu ambayo ni ya thamani, damu ya Yesu Kristo. Hiyo inatugomboa, inatulipia. Kuna maeneo mengine hatuwezi sisi kutoa. Yamkini wengine walivyokuuza walitoa makafara ambayo wewe huna hata pesa za kutoa sadaka kama ambazo walitoa. Iko damu ya Yesu. Sema iko damu ya Yesu. Sema iko damu ya Yesu. Na hii ni damu ambayo haina upendeleo. Sema haina upendeleo. Sema haina upendeleo. Sema haina upendeleo.
Kwenye kile kitabu cha Mathayo nadhani ni 26 mstari wa ngapi pale chini anasema ile damu ya agano imwagikayo kwa ajili la ondoleo la dhambi kwa watu. Soma hapo 26 Mathayo. Mathayo 26. Twende hapo mstari wa 20 na ngapi hapo, 27, 28. Anasema
Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki,
akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akasema, nyweni nyote nyote,
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
imwagikayo kwa ajili ya wengi
hii ilimwagiwa kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi.
Iko damu iliyomwagiwa kwa ajili ya sisi sote, sisi sote. Kama tungekuwa tunakombolewa kwa vitu, yamkini hata hapa maombi ya leo wengine yasingewahusu, maana yamkini hamna vitu. Lakini Yesu anasema hii ni damu ya agano inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa watu wengi, kwa watu wote. Sema ninatoka na kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Sema ninatoka na kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Twende upesi, twende tukaombe sasa. Ufunuo 5 mstari wa 9. Ufunuo 5 mstari wa 9.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia,
Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama.
usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne,
na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee
na katikati ya wale wazee
mwana-kondoo amesimama,
mwana kondoo amesimama,
alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba.
alikuwa kana kwamba amechinjwa. Twende mstari wa 9.
Na waimba wimbo mpya wakisema,
Nao, anza vizuri, twende.
nao waimba wimbo mpya wakisema,
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukutwaa hicho kitabu na kuzifungua hizo mihuri zake, na kuzifungua hizo mihuri zake.
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa
Hiyo mihuri ambayo imepigwa ulimwengu wa roho, ya kwamba wewe utakuwa maskini, ya kwamba wewe utakuwa mtumwa, ya kwamba wewe utakuwa kwenye hali hiyo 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 hiyo, mtoto wako atakuwa hivyo hivyo. Twende.
kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila
Kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme.
Maana yake kwa damu ya Yesu kila kitu ambacho kilikuwa kimeuzwa kinanunuliwa. Kwa lugha nyingine kinakombolewa, kwa lugha nyingine kinagombolewa kupitia damu ya Yesu. Kwa kama kuna biashara iliwahi kuuzwa, biashara yako inakombolewa kwa damu ya Yesu, inagombolewa kwa damu ya Yesu. Kama kuna maisha yako, kuna utumishi wako, kuna huduma yako yamkini iliuzwa kwa namna zozote, Biblia inasema kwamba iko damu iliyotununua ambayo kwa hiyo inatulipia. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Maana kazi ya hii damu ni kwa ajili ya kumnunulia Mungu. Maana kununua, kugomboa vitu ambavyo watu walikuwa wamefungwa, watu walikuwa wameondolewa kwavyo, viwe ni viungo. Kama ulinyang'anywaga mikono, kama ulinyang'anywaga miguu, kama ulinyang'anywaga vyeti. Unaweza kuwa ni msomi, umesoma, lakini vyeti vyako hauna. Sema amina. Unaenda kuomba kazi, watu hawavitambui kuwa ni vya kwako. Sema Yesu ninakushukuru. Sema Yesu ninakushukuru. Sema Yesu ninakushukuru. Leo hii nakwenda kukamilishwa katika ukamilifu wako. Nakwenda kukamilishwa katika ukamilifu wako. Wakolosai wa kwanza 19 mstari wetu wa mwisho. Wakolosai wa kwanza 19 mstari wa 20. Wakati mwingine ndio Mungu atatupa, tutakuwa na utulivu mzuri, tutaenda kwa kina zaidi, lakini nataka leo tutumie maandiko haya ili kujifungua tena. Ende.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote
Na kwa yeye, na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote.
na nafsi yake,
Kumbe anaposema na kwa yeye huvipatanisha, kumbe unaweza ukatengwa na vitu vyako. Na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote. Kumbe unaweza ukatengwa na vitu vyako vyote pia, kama sio vyote pia au vichache, ila unaweza ukatengwa. Ila kwa yeye tunapatanishwa, kwa yeye tunapatanishwa, tunafungamanishwa kwa yeye
na nafsi yake, akiishi kufanya amani kwa damu ya msalaba.
na nafsi yake. Tunapatanishwa kwa vitu na tunapatanishwa kwa nafsi. Wengi wanaitumiaga tu damu ya Yesu kama ni damu ya agano, imenipatanisha roho yangu. Haikuachiliwa damu ya Yesu kupatanisha tu nafsi, bali damu ya Yesu iliachiliwa ili ipatanishe roho za watu pamoja na maisha ambayo yanatakiwa yaambatane na hao watu. Narudia tena. Yaani damu ya Yesu ilipomwagika pale msalabani, haikumwagika ikuletee tu wokovu, bali ilimwagika ili pia ikupatanishe. Umepatana na roho yako, sawa, good and well, lakini pia lazima hiyo damu ikupatanishe na vitu vyako. Sasa wengi wanakaa kwenye andiko moja, wengi wanakaa kwenye kipengele kimoja, na maandiko yanasema mrithi wakati wote ajapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana yoyote, mali zake zitawekwa chini ya wasimamizi na watunzaji mpaka ule wakati utakapokuwa umewadia. Maana yake nini? Kumbe unaweza ukaokoka, haijalishi umeandikiwa kuwa mrithi. Ni kweli roho yako imepatanishwa na Mungu, ila unaweza kuwa unaendelea kukaa katika hali ya vitu vyako kutunzwa, kushikiliwa na watu, wewe usije hata siku moja. Maana yake nini? Kumbe kuna possibility kwamba kuna mtu anaweza akaenda mbinguni ila akawa hajawahi kuviishi, hajawahi kuyaishia maisha aliyoyakusudiwa. Kwa lugha nyingine, yako makaburi yanalia, yanapiga kelele, maana yamempokea mtu ambaye amekufa na utajiri. Kuna utajiri ambao ni wa wewe. Okay, namaanisha hivi, kuna urithi. Tulipookoka kuna vitu ambavyo Mungu amevikusudia viwe sehemu ya maisha yetu. Moja ni kuurithi huo uzima au huo ufalme wa Mungu. Lakini kitu kingine, Petro alimuuliza Yesu, tukiufuata wewe tutapata nini? Anasema mara mia hapa. Mara mia hapa hapa. Sio mbinguni, hapa. Kwa lugha nyingine, mia ni Mungu alikuwa anazungumza katika perfection, katika ukamilifu, kwamba tukiokoka tunatakiwa tukamilishwe kuwa na vitu hapa, alafu baadaye ndio tukaurithi pia huo uzima. Kwa lugha nyingine, Yesu alielewa swali la Petro, maana Petro wakati ule alimwacha mke, aliacha vitu, akawa anauliza, sasa we Jesus, tumeacha vitu vingi, tumeacha mafrendi. Mwingine uliokoka uliacha mafrendi wazuri duniani, mwingine uliokoka vitu vingi vingine umeviacha huko. Sasa ili uone wokovu wako kuwa na maana, ndio maana Petro alimuuliza, tukija kwako wewe tutapata nini? Ndiye akamwambia hapa duniani mia. Maana neno mia ni ukamilifu, ni ukamilifu. Hapa duniani tutapata vitu. Sema amina. Sema amina. Hapa hapa. Na ndio maana Bwana akikubarikia kuvaa vizuri sio dhambi. Mbinguni hutavaa mavazi haya yaliyoko hapa karagabao. Maana mwingine anasema mbinguni nitaenda kuvaa, hutavaa nguo hizo, maana hakuna viwanda hivyo. Kwa lugha nyingine, Mungu alitaka ajioneshe kwa wanadamu kwamba yeye ni mkamilifu pia katika vyote. Na ndio maana anasema mara mia hapa, ila pia uzia upo katika hiyo mia na kauzia kapo. Lakini ile mia mara mia hapa ni ili hata mtu unajua mtu akiwa anakuuzi ukiwa una pesa hata kutukane matusi. Ila ukiwa maskini mtu anakutukana, matusi yanaingia kweli. Ndio maana Mungu alijua hivi vitu viwili vinatakiwa viende pamoja, kwamba mara mia hapa upate kila kitu, lakini kauzia, kwa maana ya uzia utakuwepo, kisha ufalme. Hayo mambo matatu yako kwa mlokole. Kutukanwa kwamba lilokole hilo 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 ni sehemu ya maisha yako. Lakini sasa ili uwe na uvumilivu katika kutukana kwako, kuna vitu na unatakiwa uwe navyo. Kaeneo lako ukihubiri hivyo wanasema injili potofu. Sirudi huko nyuma tulikotoka. Musa ndiye alikuwa na hekima, akasema hata kwato hatutaiacha, hatuokoki tukiacha kitu chochote.
Maana jamaa likasema kama unataka tu ni watu ukamtumikie Mungu, nenda, ila ng'ombe na kondoo uache. Musa akasema shit, sasa sikiliza, tutaondoka na kila kitu kilicho chetu mpaka na kwato tutaondoka navyo. Sema amina. Sema amina. Sasa hili andiko anazungumza vizuri, twende. Umeanza kulisoma.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake,
Na kwa yeye alivipatanisha vitu vyote.
akiishi kufanya amani kwa damu ya msalaba wake,
Alipatanisha vitu vyote na nafsi. Kwa lugha nyingine kwa yeye, maana kwa kupitia damu yake Yesu Kristo tulipatanishwa roho zetu. Lakini hatukuishia tu kupatanishwa roho zetu na vitu tulivyotakiwa tuwe warithi katika hivyo. Sasa hapa tufafanue, kiweke tu kidogo tu. Yaani vitu makampuni, vitu gani hivyo. Maana ukiweka kwenye bracket vitu utafikiri vitu maombi. Sio maombi. Maombi iko kwenye roho huko. Sema amina. Twende.
akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake,
Akisha kufanya amani kwa damu, sema kwa damu.
kwa damu,
Kwa damu. Kwa damu.
kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni,
Ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi,
au vilivyo juu ya nchi au mbinguni.
vilivyo juu ya nchi au mbinguni, maana yake vilivyo juu ya ardhi.
Na ninyi mlikuwa hapo kwanza
Na ninyi mlikuwa hapo kwanza
mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa.
mmefarikishwa, ndiyo, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Kuna kaneno hujakasoma, anasema utimilifu. Umesoma? Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema asante Yesu. Asante kwa ajili ya kazi ya msalaba.